Mradi huu ambao tumeuzindua leo utasaidia kubadilisha tabia, lakini kuwaponyesha, lakini kuwazuia wasiingie kwenye afya ya akili wa watu vijana wetu wa umri huo, lakini pia utasaidia kuwabadilisha kwa mbinu mbalimbali. Mbinu ambazo zimeelezwa hapa ni kupitia shule, vijana wenyewe kwa wenyewe, lakini kupitia walimu wao, lakini kupitia jamii. Na mnajua ni lengo la serikali yetu kupitia mashule na vyuo kujenga rasilimali watu ya kusaidia nchi yetu isonge mbele kimaendeleo binafsi na taifa. Kwa hiyo tukiwa na vijana ambao wameathiriwa na afya ya akili, hiyo stigma, hiyo shame na kutoweza kufanya kitu tunachotarajia, taifa linadhoofika. Kwa hiyo tunapongeza asasi hizi kuja na mradi huu ambao tumeuzindua, na sasa sisi kama serikali, kama tulivyoahidi, tunaahidi tena kwamba tutashirikiana nao kutenda vizuri, kwa sababu ni kwa sahihi, kwa faida ya jamii yetu ya Tanzania. Lakini kama nilivyoelekeza kwa asasi hii na zingine, siku zote wahakikishe wanafuata taratibu na sheria za nchi yetu ili watoe msaada ambao ni sawa na sera na sheria na taratibu za nchi. Na tumeona wameshajisajili, lakini tumewambia kama kuna siku hawajafanya vizuri waje kwenye eneo tuongee nao ili tuhakikishe tuko nao vizuri. Lakini tunatoa ushirikiano wa 100% na tungependa katika hatua hizi za awali mradi uzae matunda ili mradi uwe mkubwa zaidi. Mradi utashughulika na mikoa mitatu, tumeona hapa Dar es Salaam, Mbeya na Tabora, lakini pia tutashughulika na shule tano tu, msingi mbili, tatu sekondari. Kwa hiyo tumeelekeza kwa mradi ukishaona kama unafaa vizuri, tuwasiliane nao ili upanuke, uweze kusaidia shule nyingi zaidi, usaidie mikoa mingi zaidi, lakini usaidie vijana wengi zaidi kwa faida ya taifa letu.
Siku ya leo tumefanya ufunguzi rasmi wa mradi wa ORAS, Obstacle Race Against Stigma and Shame. Na kama Young and Alive Initiative, hii ni furaha yetu kubwa kwa sababu kwanza mradi huu ni wa kipekee, ni wa aina ya tofauti na unakuja ndio mashuleni kuangalizia umri kati ya miaka 10 mpaka 24, lakini hatuendi tu kufanya kazi na wanafunzi peke yao. Tunaenda kuangalia matatizo ya afya ya akili kwa wanafunzi, jamii inayowazunguka, hata wale ambao wanawalea kama walimu na watu wengine ambao wanashirikiana nao. Tunatambua kwamba ni kwa wakati mwingi tunaweza tukaona wanafunzi au watoto wako, unaona wako vizuri, lakini kutambua changamoto za afya ya akili inahitaji kwanza mtaalamu, lakini inahitaji watu wawe na elimu na utambuzi, kujua hata zile dalili kwamba dalili hizi zinamaanisha nini. Kwa hiyo mradi huu unaenda kuleta utambuzi wa kuangalia changamoto za afya ya akili kuanzia shuleni. Wazazi wasubiri hili kwa sababu pia wazazi wataelekezwa. Mtoto ambaye atakutwa na changamoto ambazo ni kubwa zinazohitaji rufaa atapelekwa kwenye hospitali husika, lakini kwa wale ambao watahitaji usaidizi wa kisaikolojia au ushauri nasihi watapewa ushauri na watapewa msaada. Mradi huu ni utaanza kwa miezi 15, lakini tuna matarajio ya kuupeleka mbali zaidi. Tumeanza na shule tano, shule mbili za msingi, shule tatu za sekondari, na tukiangazia mikoa ya Tabora, Mbeya na Dar es Salaam. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula kwa sababu hatuangalizii tu kwenye hizo shule, lakini tunaenda kuupanua zaidi baada ya hiyo miezi 15. Tunaomba ushirikiano wa dhati hasa kwa jamii na shule, na ili tuweze kupunguza unyanyapaa.
This project is going to be working in the schools, both the primary and the secondary schools, and we are going to implement it in 4 phases. The first phase is a community-led phase where we are going to recruit community workers, teachers, community leaders, and train them in mental health, how to identify children who have mental health issues, who have mental health stigma, and then the referral, how to refer, so that these children are able to receive the support they deserve. And also we are going to create awareness. The people we are going to train are going to do massive awareness within the communities to demystify. We understand in Africa, mental health stigma is a challenge. And there are so many, many, many attributes that we Africans attach to somebody who has mental health illness. Some of the challenges are people think these people are crazy, but we must demystify this. Mental health is an illness, so we need to undertake community awareness.
Sisi kama vijana tunapokumbwa na hizi changamoto, inabidi Tuonane na watu, tuongee na madaktari, psychologist ili waweze kutusaidia. Afya ya akili ni eneo ambalo limezingirwa na unyanyapaa. Huu unyanyapaa unapelekea mtu anapata hii changamoto aogope kujitokeza, lakini ili uweze kusaidika ni lazima uweze kuongea na watu. Kutokana na tafiti, vijana wengi wa Kitanzania wanakumbwa na changamoto hii ya afya ya akili na hawajui njia sahihi za kufanya ili kuondokana na hizi changamoto, na wengi wako kwenye makundi matatu ambayo ni depression, anxiety pamoja na substance abuse, ambayo hii inahusisha matumizi ya vitu kama pombe, pombe kali pamoja na madawa ya kulevya.
Tumeelewa kwamba ugonjwa wa afya ya akili ni kama magonjwa mengine tu, ni kama malaria, na unaweza ukapona pasi hata na kutumia vidonge. Unaweza tu ukapata ukaona yule mtu ambaye ana matatizo ya afya ya akili ukawa unamkea, unampa, yaani unamjali kama unavyojali watu wengine wenye magonjwa mengine, na anaweza akapona.